Nataka nizungumze mambo machache kisha nifanye kazi. Kwa nini watu waliomo makanisani wamefungwa? Sababu ya kufungwa hata kama mtu yuko kanisani. Nataka nitaje kidogo tu kisha nianze kufanya kazi sasa hivi. Sababu kubwa namba moja inayosababisha watu wengi wana mapepo makanisani, watu wana vifungo makanisani, hiyo imesababisha mpaka kuonekana kana kwamba tunafanyaga maigizo kanisani. Sio maigizo. Aliyefunguliwa juzi na leo sio maigizo. Shida ni kwamba mtu anafunguliwa lakini hajasimama. Naomba nisome hapa. Katika ungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Imefika mahali wapagani hata wanapoangalia kwenye mitandao wanafikiri makanisa haya yanayofungua watu ya deliverance ni kana kwamba watu wanalipwa pesa waigize. Hiyo ipo ndio, lakini ukweli ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kubwa iko hapo. Mtu anafunguliwa lakini hasimami. Lakini toka ile siku ulipompokea Yesu, kama ungesimama sawa sawa katika Kristo, mizimu isingekuweza. Nataka niongee kwa ufupi, nianze kufungua watu, kwa sababu kawaida ya pepo amtokapo mtu huwa anaenda anarudi kukagua. Kumbe tukikufungua leo, ukisimama sawa sawa, hautafungwa. Sababu kwa nini watu wamefungwa na wako kanisani? Sababu namba moja, hawajasimama. Hujasimama. Siku utakaposimama ukafunguliwa, ukasimama, ukawekwa huru, toka siku hiyo ukawa umesimama, hakutakuwa tena na kurudiwa. Lakini ukianguka tu unanaswa.